Kama unataka kupungua, kuna baadhi ya vyakula unatakiwa ukae navyo mbali. Ndio tumevizoea kula, lakini kiuhalisia sio salama kwa ajili ya afya zetu. Kuna baadhi ya vyakula unatakiwa kuvule kwa kiasi sana, na kuna baadhi ya vyakula unaweza kula kadri utakavyo, kwa sababu mwili wako inaweza kumoderate. Vitu ambavyo unatakiwa kula: ngano zina gluten, yale yale kwenye defensive mechanism nimetoka kuongelea kwenye mambo ya mimea. Gluten ni mbaya kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Pili, soya zina estrogen, homoni nyingi za kike ambazo zinabadilisha mwanaume kuwa mwanamke. Mafuta ya mbegu ni chanzo cha omega 6, ni inflammatory, inakula miguu yako, inakula hormones zako, inaharibu mirija yako ya damu. Pombe, cut off that shit. Mwili wako hauwezi kudigest pombe, unaacha kazi zote na kudili na kitu ambacho hakiwezi kumeng'enywa. So achana na pombe ya aina yoyote, iwe ni bia, iwe spirit, juisi za matunda. Sitaki kuongea chochote kuhusu hapa, lakini maamuzi ni yako. Vitu unavyotakiwa kula kwa kiasi, kwanza ni hizi jamii za mbegu mbegu, sijui maharage, sijui karanga, sijui korosho. Hapa nimeongelea kwenye video iliyopita vizuri. Hizi zina oxalates, zina kemikali ambazo ni defensive mechanism yake. Lakini kuna watu wanakula korosho kila siku, watu wanakula karanga na almond kila siku. Matunda yanatakiwa kuwa very seasonal, lakini matunda ya siku hizi yapo kila siku. Ni mbaya zaidi ni GMO. Hakuna fiber, hakuna nutrients zaidi ya sukari tu, na watu wanafuata for taste. Utasikia mimi napenda sana kula ndizi kwa sababu ina potassium. Ukimwambia nikitoa sukari kwenye ndizi utakula ndizi kwa sababu ya potassium? No. Lakini vile ambavyo unafuata kwenye matunda, kwenye mboga majani yapo vitu ambavyo ni health, unaweza kula kadri utakavyo. Na nyama, enjoy nyama zote, sawa. Tumetofautiana tu kacha, lakini kuna jamii inakula mbwa, kuna watu wanakula nyoka, kuna watu wanakula chekano, kuna wengine wanakula hadi chura, wengine panya. Eat kama ndani yako inaruhusu wewe kula mayai, kula unlimited, it has nothing to do na cholesterol. Sawa, yani usiogope kuhusu cholesterol, kula mayai kadri uwezavyo, yana umuhimu mkubwa sana, is a cheap protein and superfood. Either unataka kupungua au kujenga misuli, kurekebisha homoni, kuondoa uzito. Kula ambavyo vyakula vya kiasi, hizi wanga, sijui magimbi, mafuta ya wanyama, anakula nyama zenye mafuta, kuna kitu kama bata, kuna viumbe vyote vya baharini, kula unlimited, havina chumvi, enjoy, ni healthy. Nasema kuna wanga unatakiwa kuachana nazo, sijui kama wali, ugali, ngano, hivi vyote kama hasa kama una malengo ya kupungua au kama una matatizo yote ya metabolic syndrome, labda una uzito mkubwa, una kitambi, una kisukari, una pressure, hivyo tunatakiwa kuachana navyo. Na kama kuna ulazima sana wa kula wanga, unaweza kula viazi vitamu, magimbi, maboga, ndizi mbichi na maharage. Unaweza kuishi, unaweza kusurvive kwa kutumia parachichi, kwa kutumia protini kama nyama, samaki, mayai and that's it. Itakusaidia kupungua na itakusaidia kuepusha matatizo mwili wako nafasi kujirekebisha wenyewe, hasa kama unajali afya yako.